Ni leo
Inaitwa pira lukuki.
mbona lukuki
Pira lukuki. Pira lukuki ni mpira ambaye mtu unacheza bila ya kujali kwamba ulikotoka ni wapi na unakokwenda ni wapi. Yaani wewe unachoangalia ni yule ambaye umekutana naye kwamba ni mtu wa namna gani. Yaani tayari unamweka katika kwamba neno pira lukuki, kwa maana kwamba iwe isiwe lazima afe. Inaitwa pira lukuki. Ndio pira la leo lile.
umelibonda sana, nani kaufumua mno.
Sana kuliko kwenye timu unasema kwamba Simba imecheza. Simba imecheza, tunaweza kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini itakuwa sio busara, ila tu kwamba ninaikubali Simba mpira ambao leo umecheza. Mheshimiwa Bwana Mgunda anamuita mheshimiwa kwa sababu vitu ambavyo amevifanya amevishindwa kocha namba 3 Afrika, barani Afrika, Benchika. Niliwahi kusema mwanzo kwamba Benchika ni kocha mzuri na ni kocha mkubwa, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukataa mwanasoka. Ni kocha mzuri na ni kocha mkubwa. Kama ilivyokuwa Simba ni mzuri na ni kubwa, lakini kwa wakati huu Simba si bora. Kwa sababu si bora kivipi? Kwamba hatuchumi vile vinavyotakiwa katika soka hapa ndani, hatusogei vile vinavyotakiwa katika soka huko nje. Na ndio maana nikatoa mfano kwamba hata Benchika ni kocha mzuri, lakini kwa hapa Simba hatujanufaika naye na hatunufaiki naye. Na ukimwangalia sana Benchika unaweza kuona kama ni chanzo cha tatizo cha wachezaji wetu tulionao, kwa sababu kocha by professional lazima ajue namna ya kutumia kile alichonacho. Haiwezekani akae aseme sina watu aliyakuwa Simba imesajili watu. Kwanza awape nafasi vijana kama vile ambavyo amefanya Mgunda, alafu baadaye wamnyime kile anachotaka ndo akae azungumzie kitu. Umemwona Mgunda ameichukua Simba. Amechukua Simba, ameendeleza mazuri ambayo aliyafanya mwanzo. Yaani Mgunda ameendeleza mazuri aliyofanya mwanzo na ameenda kutengeneza kile ambacho mwanzo aliishia. Kwa mfano, amemwadhibu Azam katika mambo mawili. Jambo la kwanza, mwanzo alimkosa. Mona hatimaye kwamba alishangaa akaadhibiwa na Azam. Leo amemlipa alafu amemuongezea deni. Maana yake Azam ana deni kwamba amekopeshwa na Mgunda. Maana yake Mgunda ametuonyesha Tanzania kwamba yeye ni by professional, ila tu hana jina kubwa, labda kwa sababu ni Utanzania alionao. Tushazoea kumuona mtu kwamba anakaa Mbagala, sio mtu mkubwa sana. Tunazoea kwamba mtu labda akitokea huko naona kwamba bonge la jitu, lakini Mgunda ni kocha ambaye anatakiwa aogopwe hapa nchini, kocha ambaye anatakiwa aogopwe Afrika, ni kocha ambaye mwenye credit kubwa Afrika.
Kwa maana hiyo anaweza kusema kwamba natamani Mgunda aachiwe sasa timu yeye moja kwa moja.
Sio natamani, sio natamani. Ninatoa wito kwa wana Simba. Ninatoa wito kwa wana Simba na viongozi kwa ujumla. Naanzia wanachama, mashabiki pamoja na viongozi. Tumwamini Mgunda. Tukimwamini Mgunda, Mgunda ana opportunity ya kuweza kutengenezea Chama mwingine. Yaani Clatous Chota Chama wa Tanzania tutampata kupitia Mgunda. Tutampata pia. Kwa mfano leo tunamuona tunashindana na huyu nani Inonga. Inonga zile nongo ambazo amezileta, kama timu angekuwa nayo Mgunda leo tungekuwa na Inonga wa Tanzania. Maana yake tumwachie timu Mgunda alau msimu mmoja, amtengeneze Chama wa Tanzania ambaye atainufaisha timu ya Simba pamoja na taifa kiujumla. Amtengeneze pia Inonga wa Tanzania. Atengeneze kila aina ya watu ambayo tunajivunia kuwachukua huko nje. Mgunda ana nafasi ya kuwatengeneza kutokana na vile ambavyo anaamini vile ambavyo amejitolea kuwaamini vijana na kuwapa nafasi.
Jana anakupa raha sana.
Sana kuliko, yani mimi napata raha kuliko hata huyo Mgunda mwenyewe. Mimi napata raha kuliko hata huyo Mgunda mwenyewe.
Acha ba.
Mimi nishapona sasa hivi, nishapona.
Ulikuwa unaumwa
Nilikuwa naumwa vibaya mno. Simba ikipoteza mimi naumwa. Ila tu kitu kimoja, siwezi kuisusa Simba. Siwezi kuisusa Simba. Inapotokea jambo baya kwa Simba, huwa tunatafuta nani tatizo la ile jambo baya lilotokea. Kwa hiyo kususa timu hatuwezi kususa, na naomba wana Simba wenzangu, kile ambacho tumekifanya leo na mechi ambazo zimepita, hii timu ya sasa ni ya Mgunda. Mgunda ni by professional kocha, tumwamini Mgunda, tumsupport Mgunda, tuje tuisupport Simba yetu. Mgunda anaweza. Azam kafa. Shakufa Azam.
3-0.
Na mziki ambaye Mgunda anaupiga unaona kabisa kwamba huyu mtu ni hatari. Sister, mpaka sasa hivi tumepagawa na viongozi wa Simba lazima wapagawe. Mwanzo timu si ya Simba ya Benchika tulikuwa tunataka kuwa kikosi kizima. Yaani wote tunaona wameoza. Umeelewa vizuri? Leo no Chama 3 goli. No Kibu Denis 3 goli. Tuko sawa? No Saido 3 goli. No Inonga 3 goli. Si kama unaelewa vizuri hapo. Hiyo ni Simba ya Juma Mgunda. Maana yake kwamba kila kitu ambacho anakitaka Mgunda anakupa. Mimi ninachosema ni kwamba Mgunda amekuja kuwachanganya viongozi wa Simba. Unajua mpaka sasa hata wale ambao tuliamini kwamba watoke, Mgunda kwa uwepo wake Simba tunaona kabisa hahitaji watu wengi. Hahitaji watu wengi.
kama wangapi hivi ukiangalia?
Yaani hahitaji watu wengi sana sana. Simba avunje kibubu, haende tu akatumie pesa nyingi, lakini katika watu wachache. Akisajili sana kimataifa asizidi zaidi ya 4 au 5.
Eneo gani?
Eneo ambalo anatakiwa aende akalifanyie kazi.
Ni eneo la namba 8. Eneo la namba 8. Namba 8 mara ya kwanza mimi hata wana Simba wengi tuliamini Ngoma hafai. Tuliamini kabisa Ngoma hafai. Lakini Ngoma wa Mgunda bado Simba atabaki. Yaani atabaki Simba. Ngoma wa Mgunda Simba atabaki. Willy Essomba Onana tuliamini hafai. Lakini Onana mpaka sasa ana nusu 50 kwa 50. Akitoka kama kuna mbadala wake ambaye aliyomzidi Onana fresh, akibaki atacheza kwa sababu mfumo wa Mgunda kila mtu anauona. Kwa akibaki wana Simba hatutojuta. Akitoka pia wana Simba hatutojuta kutokana na haina usajili ambao utafanyika na kocha wetu Mgunda jinsi ambavyo tunamwamini. Kwa hiyo eneo la namba 8 lazima lifanyiwe marekebisho. Tunamtaka namba 8 ambaye hatakuwa anakimbiza, hatakuwa ana uwezo wa kushuti, atakuwa na uwezo wa ubunifu mambo mengi sana. Lakini eneo lingine ambalo linatusumbua sana pale Simba ni eneo namba 9 wa kudumu. Namba 9 yule ambaye kwamba ni hatari. Nafurahi sana. Mwanzo tuliamini kwamba Fred Kouablan pamoja na Job wote lazima waondoke, lakini ukiangalia Job na Kouablan wa Mgunda, mmoja ndo anatoka, mmoja anabaki. Kouablan lazima abaki. Yaani ukiwa mwana sport lazima Kouablan umbakishe. Kouablan ni mtu.
Kwa Jobe aende.
Yaani Jobe aende. Yaani Jobe aende kabisa. Tena aende kwenye gari hata ziara Jobe aende. Hawezi kubaki hapa.
Aende gani?
Hata gari ya ziara Jobe aende. Aende Jobe.
Kwa nini?
Yaani Jobe kwamba ni mtu ambaye hana kitu, hana kitu. Yaani hatuwezi kuwa na stoka namna ile. Yaani ni mtu ambaye tangia amekuja hapa Tanzania ana offside milioni 3 na kama 600,000 hivi offside kwenye mechi kadhaa tu alizocheza. Yaani mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha dogo lakini offside anakaribia offside milioni 3 na pointi. Yaani kila mechi moja ana offside zaidi ya 100,000. Ni mtu ambaye anamaliza muda mwingi sana mpira tunachelewa kucheza kwa sababu ya offside zake. Kwa atoke tu.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi utaendelea kuja uwanjani Simba yako.
Mimi kuja uwanjani na nawaomba wana Simba waje uwanjani tuje tuisupport Simba yetu. Kwa sasa sitaki kusema labda viongozi, ile hoja ya viongozi imekufa. Nachozungumzia kwamba tuje uwanjani ili tuweze kuja kupata majibu ya pamoja, namna ya kuwatoa viongozi au namna ya kuwabakisha viongozi. Sisi tunataka soka. Sisi tunataka soka. Hii yote tunaenda kwa viongozi, sisi na nini, kwa sababu hatupati tunachokitaka. Lakini kama viongozi watajitathmini, wakatupa tunachokitaka, wakamthamini Mgunda, wakamwamini Mgunda, sisi hatuna shida nao. Maana yake mimi sina shida ya wenyekiti. Mimi sina shida ya wenyekiti wa Simba. Hata kama nitapewa wenyekiti, mimi siwezi kuiongoza. Bila zura. Ila mimi tu nikipewa timu kwamba niipange naweza kuipanga. Ila kwenda kuendelea na wenyekiti mimi siwezi.
Unaweza kupanga timu.
Mimi sijasoma. Sio maana vizuri hapa. Mimi siwezi kuwa CEO wa Simba. Mimi siwezi kuwa bodi ya ligi kama alivyokuwa Try Again. Si kama naona vizuri hapa. Maana yake hizo nafasi ni za kwao, na hata wakitoka wao watakuja watu ambaye sio mimi, ni watu wengine. Kwa hiyo wao wanachotakiwa kufanya, watugee tunachotaka. Sisi mashabiki tunapenda furaha, watupe furaha ndo mshahara wetu. Wao hizo posho wagawane, sisi tuna habari. Tuna discuss kuhusu posho kwa sababu hawatupi tunachokitaka.
Sasa hivi mnakipata.
Tunakipata, lakini wamuunge mkono Mgunda.
Hicho kichwani hicho wewe.